Mzigo unaanza kuna huyu mshikaji hapo anaitwa Romeo, na huyo dada aliyekaa chini hapo ni bosi wake anaitwa V. Yeye alikuwa ni msaidizi wa kazi wa huyo dada. Sasa baada ya kuwa amempa maji, dada akawa anajinyosha shingo yake. Mshikaji akamsogelea, akamsaidia kujinyosha na baadaye akawa anamfanyia masaji kwenye mabega. Dada akawa kama amelegea hivi, anashindwa kabisa kujizuia. Mshikaji akawa amekaa chini anatazamana naye, na mwisho wa siku akamsogelea, wakaanza kupata juisi ya miwa. Dada hakuwa na pingamizi, akampa jamaa kile ambacho alikuwa anahitaji. Mzigo unaitwa Terms of Attraction. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike ili tuweze kufikia subscribers 20,000. Tuanze mwanzo kabisa. Sasa tunaanza mwanzo, tunamwona dada hapo alikuwa anaamka asubuhi. Siku hiyo alikuwa amelala na huyo mshikaji hapo. Sasa baada ya kuwa ameamka hapo, akawa amejiandaandaa, akamwamsha na mshikaji naye akamwambia, vipi wewe, amka amka. Jamaa akasema vipi, chukua hiyo pesa. Akamwambia hii pesa mbona nyingi sana tofauti na ile ambayo ulikuwa umeniahidi. Sasa mshikaji alikuwa anakuja anampa utamu huyo dada, alafu anaondoka, analipwa pesa. Yaani ni kama alikuwa Mario. Akaambia hiyo pesa ni nyingi, lakini naomba usaini haya makubaliano kwamba hautatoa siri ya hichi ambacho kimetokea hapa popote pale, na nikisikia unatoa basi jela itakuwa inakuhusu. Mshikaji akasema mimi siwezi kusaini haya madude. Akaambia hutaki kusaini, saini ama nikuitie mtu akusainishe kinguvu. Sasa baada ya jamaa kukataa, dada akasema ingia. Umeona huyu mshikaji anaingia. Huyu jamaa aliwahi kuwa mwanajeshi wa zamani na mtu wa boxing. So baada ya kuingia akawa anamlazimisha jamaa saini. Saini hapo. Jamaa hakuwa na namna, akawa amesaini. Alafu akaondoka zake. Narudi huko tunamwona mshikaji wetu Romeo siku hiyo amekutana na huyo anko wake. Huyo anko wake alikuwa ni tajiri sana, ni mwenyekiti wa moja kati ya kampuni kubwa sana hapo nchini Nigeria. Sasa akamwambia umenifuata mpaka huko? Akaambia anko, sasa mimi si nimekuja tu nataka nizungumze na wewe. Akaambia unataka nini? Nimekutumia kitu, mbona hujanijibu chochote? Akaambia nimekiona, lakini siwezi kuwekeza kwenye application yako. Huyo mshikaji Romeo alikuwa ameunda application ambayo alikuwa anahitaji mwekezaji aweke pesa, lakini huyo anko akamwambia siwezi kuwekeza kwa sababu biashara zangu kwa sasa hazipo vizuri kabisa yani, lakini kama unataka pesa njoo ufanye kazi kwenye kampuni ambayo mimi nipo. Akaambia sasa mimi nafanyaje kazi kwenye kampuni yako? Unajua kabisa mimi nataka nianzishe kitu cha kwangu, sio nifanye kazi kwa mtu. Akamwambia kama hutaki basi, lakini naomba usiendelee kunisumbua kwa sababu hiyo pesa ya kukupa ya kuinvest sina. Akaambia anko, unajua wewe ni familia yangu, wewe ni kaka wa mama yangu, unabidi unisaidie. Akaambia siwezi kukusaidia, kama unataka njoo ufanye kazi kwenye kampuni. Sasa baada ya pale tunarudi huko ofisini, tunamwona V alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ambayo yule anko wa Romeo ndo anafanya. Sasa hapo alikuwa ameita wafanyakazi, akawa anawasema kwamba wamewasilisha proposal sio nzuri. Na baada ya hapo tunamwona huyu mshikaji mwingine akawa ameingia, lakini alikuwa amechelewa siku hiyo. Sasa akawa anamwambia bosi, naomba unisamee kwa kuchelewa. Dada akamwambia, yani wewe unakuja baada ya mimi kuwa nimefika, nimekufukuza kazi. Mshikaji akawa anaomba msamaha pale, naomba unisamee, unajua nimefanya mambo mengi sana kwenye kampuni, barabarani kulikuwa na ajali. Akaambia mimi sijui kama umetoa jicho, umetoa mguu kwa ajili ya kampuni, lakini nimeshakufukuza kazi kwa sababu wewe sio competent, yani sio mtu ambaye mshindani, sioni kama ukinizalishia chochote na unachelewa chelewa ovyo. Jamaa akawa ameomba pale, lakini hakuna namna. Baada ya pale tunamwona Romeo sasa akakubali kuja kufanya kazi kwenye kampuni ya anko wake. Sasa yupo hapo ametulia mwenyewe, asubuhi amekaa kwenye ofisi ya dada. Huyo V anaingia na shangaa, huyu nani? Akaambia morning, mimi naitwa Romeo, ni msaidizi wako mpya. Dada akamwangalia akaambia okay, uko ni msaidizi wangu mpya. Mshikaji akawa amekaa chini, akaambia kwani nilikwambia ukae chini? Dada akapiga simu akaja huyo dada HR. Huyu ni nani? Akaambia huyu ni msaidizi wako wa kazi mpya. Akaambia haijalishi kwamba wewe ni uncle sijui wa mwenye kampuni sijui chairman, ndio ingia kwenye ofisi yangu uvae kama muuni. Kwa kweli haya mavazi hayaruhusiwi. Mshikaji akamwambia haya mavazi yangu hana chochote, mimi kuja hapa kufanya kazi, mavazi ya nini? Akaambia nimekufukuza kazi, ondoka kwenye ofisi yangu. Akaambia yani kwa sababu tu ya mavazi ndio unataka kunifukuza? Unajua mimi nimequalify zaidi ya hii kazi, yani mimi nina akili sana, yani kama ukinifukuza hapa utapata mtu kama mimi. Akaambia ondoka. Mshikaji akaacha pale madokumenti akaondoka. Akati anaondoka akawa anamwambia lakini unajua nilikuwa napitia pitia baadhi ya proposal ambazo timu yako imekupa, lakini nimeona kabisa yani ni utumbo, hakuna chochote ambacho kimefanyika. Yani wamekupa proposal ambazo ni za miaka 5 iliyopita au 10 iliyopita, sio za kisasa. Unahitaji akawa anamuelezea hapo, unahitaji kupata kitu kipya, unahitaji nguvu mpya. Akawa anamuelezea project ambayo anaweza akaifanya. Dada akawa interested, akamwambia hebu njoo kwanza, unajua mimi sipendi ya mambo ya wewe unakuja hapo unavaa nguo za ajabu ajabu alafu una behave kama muuni, rudi kazini, anza kufanya kazi, lakini naomba uwe na adabu. Akaambia sio kwa sababu wewe ni sijui anko wako ndo mwenye kampuni sijui na nini uje hapo ufanye vitu vya ajabu ajabu, sipendi. Jamaa akaambia hivi utaacha kuizungumzia hilo jina la anko wangu kila muda, anko anko. Mimi nimekuja hapa najua kweli nimepewa kazi na anko, lakini sio kwamba sijiwezi, najiweza vizuri sana, acha kumzungumzia anko wangu kila muda bwana. Dada akaambia sawa, chukua begi tuondoke. Akaambia sio kazi yangu. Dada akumjibu. Sasa baadaye hapo kwenye gari huko mshikaji anazungumza sana, anaongea, anamuelezea project na nini. Baadaye wakawa wamekuja kukutana na anko wa huyo mshikaji. Huyo anko akawa anamwambia vipi, anaendeleaje huyu? Anafanya kazi vizuri? Akaambia ndo kwanza ameanza. Kwa namwangalia. Akaambia mwenyekiti, nimekuja hapa kukutana na wewe kwa sababu nataka nijadili kitu. Kitu gani? Nimekuja kuzungumza kuhusiana na position ya CEO ambayo bado ipo vacant, yani haina mtu. Kwa hiyo mimi naona ni mtu ambaye nafaa kuijaza hiyo nafasi. Akamwambia unajua kabisa kwenye ushindani wa CEO mpo watu wawili, wewe pamoja na mwenzako, kwa hiyo inabidi bodi ndio iamue nani atakuwa mtu sahihi wa kuijaza hiyo nafasi. Baada ya pale, kesho yake asubuhi mshikaji akaja kumchukua dada nyumbani kwake, lakini wakati amefika anamuona huyo mshikaji anatoka ambaye amekuwa akimpa raha dada. Sasa baada ya kufika hapo akamwambia wewe vipi, mbona haufuati maelekezo ambayo nakupa? Maelekezo gani? Mbona mimi maelekezo yote nayafuata? Nilikwambia kuwa sihitaji kuona ukiwa unavaa nguo za aina hiyo. Akamwambia sasa nguo zangu mimi zinaathiri nini utendaji wa kazi? Mimi nafanya kazi vizuri tu. Akamwambia wewe ni msaidizi wangu mimi, na mimi ndo nimeamua kuwa usivae aina hiyo ya nguo. Sasa ukiendelea ni bora uache kazi au ufuate kile ambacho mimi nakihitaji. Akamwambia sawa, nimekuelewa mama. Sasa baada ya hapo tunaona siku hii yupo dada hapo V, yupo mwenyekiti ambaye ndo anko wake Romeo, lakini pia kuna huyo mshikaji mwingine hapo anaitwa Jude. Huyo Jude ndo ambaye anapambana na dada ama wanagombania nafasi moja ya CEO kwenye hiyo kampuni. Sasa dada hapo walikuwa na kila mtu anatoa mawazo yake, lakini wakawa wanarushiana vijembe. Huyo anko akawaambia kuwa haifai kurushiana vijembe mimi nikiwa hapa. Najua kwamba mnapigana ili kupata nafasi ya CEO, lakini niwaambie tu kwamba bodi ndio itaamua nani anafaa kuchukua hiyo nafasi. Sasa dada amerudi hapo analalamika, anasema haiwezekani. Yaani yule jamaa anataka kuchukua nafasi yangu mimi. Mimi nimefanya kazi kwenye kampuni kwa zaidi ya miaka 10, nimejitolea kwa kila kitu. Alafu nafasi ya CEO achukue. Hiyo jambo siwezi kuruhusu. Huyo mshikaji Romeo akawa anamwambia unajua nini? Wewe inabidi work smart, usifanye kazi kwa nguvu. Wewe mshinde kwa akili. Akaambia unamaanisha nini kusema hivyo? Jamaa akasimama akasema nina idea, lakini kwa sasa siwezi kushare hapa mpaka niende kula. Akaambia unafikiri kwamba mimi ninatania hapa eh? Mimi sitanii, mimi naongea kitu serious. Inabidi nipambane nihakikishe napata nafasi ya CEO. Alafu unaniambia kuhusu kula. Akaambia basi sawa. Mshikaji akakubali. Akakaa chini akamuelezea idea ambayo alikuwa anaifikiria kichwani. Sasa baada ya kutoa ile idea, kesho yake asubuhi amefika hapo, amechelewa kazini. Dada akamwambia kuwa umefika baada ya mimi kufika, kwa hiyo nimekufukuza kazi siku hii ya leo, na tayari nishawaelekeza watu wa finance waandae malipo yako, inabidi uondoke hapa muda mchache kutoka hivi navyozungumza. Akamwambia kwa unanifukuza kwa sababu nimefanya tu kosa mara moja? Unajua kabisa mimi ni mfanyakazi ambaye utajuta kunipoteza kwa sababu nina qualify kwa kila kitu. Akamwambia mimi sijali, naomba tu uondoke, na kwa sababu nimeona huwezi kuendana na policy ambazo mimi nimeziweka. Nimekwambia usivae nguo za ajabu, unaendelea kuvaa. Nilikwambia pia hakuna kufika baada ya mimi kuwa nimefika. Umefika dakika 20 baada ya mimi kufika, kwa hiyo hakuna namna. Mshikaji akawa anaendelea kulalamika, anaambia unanipoteza ndio utajuta na nini. Dada akaambia sitaki kusikia, wewe ondoka. Jamaa akawa ameondoka zake pale. So akawa amekuja mtaani, anaendelea tu kucheza magemu na kuishi maisha yake, kwa sababu shida haikuwa pesa sana kwake, kwa sababu alikuwa anatokea familia ambayo ina hela sana. Sasa huku dada baada ya pale akawa ameita watu ambao wanaweza akawafanyia interview karibia 12, wote hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amempata. Ikabidi amwite HR, kwa nini umeletea watu wa ajabu hivi? Nauliza watu maswali basic kabisa hawezi wakajibu eh? Wanakuja hapa wanasema wanataka kazi kwa sababu walipe kodi, sijui mtu mwingine mke wake yupo leba. Kwa kweli jambo limenikera sana. Akaambia tunafanyaje? Wewe ndio unabidi ujue tunafanyaje, mpuuzi wewe. Hebu ondoka hapa. Sasa baada ya kutoka nje pale, huyo mshikaji Jude akamfuata akamwambia, nimesikia huko ukiwa unafokea watu ambao wamekuja kufanya interview, naona hujapata mtu ambaye yupo stable. Akaambia wewe inakuhusu nini? Akaambia yule jamaa ambaye umemwacha pia nipo karibu sana kumchukua nimuingize kwenye timu yangu, kwa sababu najua ana akili, mbali ya kwamba sijui anavaa mavazi ya ajabu, lakini ana akili ambayo naweza nikaitumia vizuri. Akaambia usijue ukathubutu kumchukua. Akaambia wewe unanielekeza hivyo kama nani? Mimi namchukua yule. Sasa baada ya pale dada akampigia simu mshikaji, jamaa hakuwa amepokea. Baadaye akamtumia meseji kwamba naomba kukuona. So jamaa ameingia hapo akamwambia nimeona umemtumia meseji kwamba naomba kukuona, yani ni kama vile nipo chini yako, mimi sio mfanyakazi wako, umeshanifukuza alafu unaanza kunipa macommand command, hilo jambo haliwezekani. Akaambia okay, nimekuita hapa bwana, nataka urudi kwenye timu yangu. Akamwambia unataka nirudi kwenye timu yako kivipi? Yani nilikufukuza mwanzo na sasa hivi naamua kukurudisha. Mshikaji akasonya kana anaondoka. Akamwambia basi basi, hebu njoo, kama Dully Sykes vile basi. So baada ya kumwita akamwambia nimeita watainiwa ama watu ambao waliomba kazi 12 nikawafanyia interview, lakini hakuna hata mmoja ambaye amefit ama amenipa kile ambacho nakihitaji. Akaambia sababu hiyo ndio inafanya uniite tena? Akaambia hapana, sababu ambayo inafanya nikuite ni wewe ni mtu mzuri sana, yani idea zako ni nzuri na naweza nikazifanyia kazi ama tukazifanyia kazi. Kwa nakuomba uje tufanyie kazi idea ambazo umenipa pamoja, tufanyie kazi pamoja na mwisho wa siku tuunde kitu kizuri. Mshikaji akakaa chini akamwambia nimekubali kurudi kwenye timu yako, lakini kwa masharti mawili. Akaambia masharti gani? Sharti la kwanza nitavaa vile ambavyo mimi nahitaji, lakini sharti la pili lazima unitreat vizuri, yani unitreat kwa respect, heshima, na sio mambo yako ya kunifokea fokea kila muda ambao unajisikia wewe. Dada akasema sawa, nimekubali, lakini na mimi pia nina masharti yangu. Jamaa akasema masharti gani? Nataka uwe mfanyakazi bora, yani ufanye kazi kwa juhudi, ufanye kazi vile ambavyo mimi nahitaji, hakuna kuzembea zembea, ufike kazini mapema, yani kila kitu kiwe sawa. Mshikaji naye akasema hamna shida. Baada pale kweli mshikaji wetu Romeo akawa ameanza kazi, anajituma kweli kweli, kila kitu kipo sawa. Siku hiyo akawa amemletea dada zawadi kwa sababu walikuwa wameanza na urafiki Rafiki kwa amemletea dada zawadi hapo, akaambia hii nini? Akaambia hii ni mpira ambao unaweza ukawa unaufinya finya wakati unafanya kazi, kwa sababu nilikuwa naona wakati tupo kwenye kikao pale mkono wako ulikuwa unaminyaminya meza, kitu ambacho ilikuwa inaonyesha kuwa ulikuwa na stress. Akaambia unajua hili jambo kubwa sana kwangu, kwa sababu sijawahi kupata mtu ambaye amenipa zawadi kama hii hapo kabla. Akaambia kweli? Eh, kweli mimi huwa ndo natoa zawadi na sio na hapa watu zawadi. Akaambia basi enjoy, nimekupa leo zawadi, au sio? Sasa kazi zikawa zinaendelea siku hiyo hapo ofisini hapo tunaona anaendelea kufanya kazi, na kuna hiyo siku hapo walirudi nyumbani, alafu akaendelea kufanya kazi nyumbani. Sasa mshikaji akamwona dada amechoka, akamletea maji. Sister baada ya kunywa, jamaa akachukua ile glasi akaweka pembeni, baadaye ndo hapo akawa anajinyosha shingo. Sio mshikaji akamsaidia kunyosha shingo, na baadaye akawa amemgusagusa mabegani kama anamfanyia massage. Mshikaji akawa amekaa chini anamtazama hivi, akasogea naye karibu, akaanza kupata juisi ya miwa. Basi bwana, amri ya sita ikavunjwa, tunda likaliwa. Sasa asubuhi ameamka, jamaa anamwambia hey, vipi dada mwe, wewe vipi, mbona mpaka muda upo hapa, si inabidi uwe kazini? Akaambia unasemaje, ofisini kivipi yani? Akaambia bwana acha utani bwana. Akaambia yeye mpaka muda huu nitakiwa ofisini. Jamaa akanyuka akamsogelea, akaambia wewe subiria, ulichofanya jana kimeishia hapa hapa, na naomba usije ukaniita jina langu sijui Victoria sijui V, sitaki kabisa, inabidi uniite mimi kama mama au bosi. Alafu acha kabisa, nimeshakwambia kile ambacho ulichofanya jana ni kama watu wazima wawili walikuwa wamepeana tu wametunukiana, akimaanishi kwamba tupo kwenye mahusiano ama unanimiliki. Naomba ujiandae uende kazini. Jamaa anashangaa, wewe umenitumia, umeniharibia uvulana wangu mimi, eh? Umeniharibia uvulana wangu na kuuliza. Akaambia ndio hivyo. Alafu kuna haya makubaliano, naomba usaini. Makubaliano ya nini? Wewe unatania au? Akaambia ndio, nataka usaini ya makubaliano kwamba kilichotokea hapa hakuna mtu yoyote ambaye utamwambia. Akaambia yani wewe unajua una masiala sana. Dada akaambia saini, na ikishindikana basi nitakuitia mtu. Akaacha makaratasi akawa amefungua mlango, anakutana na huyo mshikaji wetu hapa, anamwambia naomba usaini hiyo makaratasi kwa sababu usiposaini huyo mtu hatakuruhusu kutoka. Jamaa akamwangalia dada na mwisho wa siku akawa amekubali kusaini, lakini baada ya pale akawa azungumzi naye kabisa, yani amechukia kwa kile ambacho amefanyiwa. Hapo kwenye gari hapo mshikaji yupo kimya. Wakati mwingine hapo kwenye vikao mshikaji anachezea tu simu, yani hana habari yani. Dada akawa ameona ile tukio. Walipofika ofisini akawa anamsema, anaambia sio kwa sababu nimekupa maumbile yangu basi ndio unidharau kiasi hicho. Akaambia unidharau nini? Kwani hujanidharau? Wewe ndio umenipa makaratasi ni saini, yani kama umenitumia tu. Akaambia umenitumia alafu ukaniacha, wewe ni mtu wa ajabu sana. Akaambia tulifanya tu sex. Sex ndio wewe kwako unaona ni kawaida. Akaambia kwangu mimi ni kawaida, ni kitu cha kawaida kabisa, yani hakina maana yoyote. Akaambia kama unihitaji na kama unaona kile kitu ambacho tulifanya ni cha kawaida, basi acha niende sehemu ambayo nitakuwa valued, nitaonekana kuwa na thamani. So mshikaji akatoka. Baada ya kutoka huku yupo na dada hapo anazungumza, alafu akambusu dada kanacheka cheka. Hasa hali wakati naendelea, huyo sister V akawa anashuhudia. So akawa amesogea pale, anaambia nini kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale? Akaambia nilikuwa naongea na mtu wangu, nilikuwa naongea na mfanyakazi mwenzangu. Akaambia usidhani kama sina macho, nimeona kila kitu ulichokifanya. Hairuhusiwi kuwa na mahusiano kwenye kampuni, hilo jambo nalijua. Akaambia hairuhusiwi. Mimi mbona na wewe tumefanya kabisa kama hiyo hairuhusiwi. Akaambia usizungumze kwa sauti. So baada ya pale maisha ndio akawa yanaendelea hivyo. Lakini kiuhalisia huyo sister V tayari alishampenda jamaa. Hasa hapo yupo nyumbani kwake, anataka achukue simu ampigie jamaa, lakini roho ina sita, ataonekana kama anaishobokesha hivi. Yaani alikuwa na ile ego, alikuwa na majivuno, arrogant. Mshikaji naye huko anataka kumpigia simu dada, walikuwa wanapendana actually, lakini ana sita, naye ataonekana kama anaonekana kama anamshobokea hivi. Naye alikuwa na ego na arrogant. Sasa kesho yake asubuhi tunaona jamaa amekuja hapo, anaona yule jamaa ambaye anakuja kumpa raha dada anatoka chumbani. Baada ya kushuka, mshikaji akamwambia naona umechoka leo. Akamwambia nimechoka vipi? Ah, si umeona mshikaji alikuwa ametoka hapa, naona alikuwa amekufanya uovercome matatizo yako vizuri kabisa. Akaambia sio hivyo unavyofikiria. Akaambia sio hivyo unavyofikiria nini wakati nimeona mtu katoka? Sio okay, mimi siwezi kukupa maelekezo yoyote, sina haja ya kukuelezea chochote. Akaambia hivyo ndio unavyosema? Ndio. Mshikaji akamsogelea karibu pa, akawa anataka kama kumkisi. Akaambia wewe usogea bwana, usinifanyie hivyo. Akaambia nifanyie hivyo utanifanya nini? Hebu niache bwana. Dada akawa ameondoka zake pale. Sasa amekuja huko ofisini bado anaendelea tu urafiki na huyo dada hapo, yani anazungumza naye na kitu ambacho kilikuwa kinampa wivu sana huyo sister V. So baadaye V akamwita huyo mfanyakazi akamwambia, wewe unajua kuwa kufanya kazi alafu kuwa na mahusiano na mtu kwenye hiyo ofisi ni jambo ambalo haliruhusiwi. So akampiga mkwara wa amana, alafu akamwambia kuwa siku nyingine ukifanya hivyo basi mimi nitakufukuza kazi. Baadaye huko jamaa akaja akamwambia, kwa nini kila msichana ambaye nakuwa naye unakuwa unamshobokea shobokea? Akamwambia kivipi yani? Yaani unakuja unawapa wasichana ambao mimi nipo nao karibu mabiti kivipi? Wewe utakuwa na wivu. Akamwambia nikuonee wivu kwa kitu gani? Wewe una wivu na mimi ndio maana unawashobokea shobokea. Ndio maana wasichana wakiwa wapo karibu yangu unawapa mikwara. Sasa mshikaji akawa anazungumza kwa anamsogelea. Dada akawa anasema, yani naomba usogee mbali na mimi. Sitorudia tena. Nikirudia tena utanifanya nini? Dada akawa anataka kusema nitakufukuza. Hajamalizia kumfukuza hilo neno kumfukuza kazi, mshikaji akawa amemsogelea alafu akapata juisi yake ya miwa. Tendo likawa limepigwa pale. Basi kesho yake asubuhi hapo kazini huko wanabishana kuhusiana na moja kati ya project ambazo walikuwa wanataka kuzifanya. Na mahusiano kuanzia hapo ndo akawa ameanza rasmi. Unaona wakati mwingine hapo mshikaji amelala na dada, ameamka usiku akawa amemwangalia mtoto mzuri kama hivi jamani, Akachukua simu akapiga video, amemrekodi huku yupo naye amemkisi na nini, yani wapo pamoja. Sasa asubuhi yake hapo mshikaji amekaa hapo anazungumza na sister. Sister akamwambia, unajua ni muda mrefu sana sijakuwa kwenye mahusiano na naamini kwamba hauto niumiza. Unajua wanaume wote ambao niliwahi kuwa nao wengi walikuwa wanataka kunitumia na wengine wakawa wanataka kuni blackmail, yani kuniambia kuwa niwape kiasi cha pesa ili wasivujishe kwamba wapo kwenye mahusiano na mimi, picha zangu ambazo walipiga wakiwa pamoja na mimi, kitu ambacho kilinifanya niogope sana kuwa pamoja na mwanaume yoyote. Lakini kwa sasa naona kabisa nimepata mtu sahihi ambaye ananielewa na mimi namuelewa, kwa tupo pamoja hapa, nashukuru sana kwa hiyo. Sasa baada ya pale mahusiano ndo akawa yanaendelea wenyewe, wanazungumza, wapo sijui kwenye swimming pool, wana enjoy maisha, wana enjoy life, mtu na bosi wake. Kuna hiyo siku sasa tunamuona huyo jamaa anakuja hapo kwenye baa, anakutana na mshikaji ambaye alifukuzwa kazi na dada wakati movie inaanza kabisa kama unakumbuka, lakini pia anakutana na huyo mshikaji Jude ambaye ni mpinzani wa dada kwenye nafasi ya CEO. Sasa huyo Jude kumbe tunagundua alimpa kazi huyo mshikaji ya kupiga picha za utupu za yule dada ili ampe yeye, na akimpa aweze kuenda kumharibia reputation yake, kwa sababu mtu ambaye picha zake zimevuja hawezi kabisa kuchaguliwa kuwa CEO wa kampuni. Kwa hiyo jamaa hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Sasa hapa akamwambia, tulikupa pesa na nilikuahidi kuwa nitainvest kwenye app yako ikiwa utafanikisha swala hili ambalo mimi nalihitaji la kunipa picha za utupu za dada. Mbona mpaka sasa hujafanya hivyo ambavyo tulikubaliana? Mshikaji akamwambia siwezi kufanya hivyo kwa sababu yule dada hana kosa lolote. Ni mtu ambaye amekuwa akipambana na kijenga jina lake kwa muda mrefu. Nyinyi mnataka kumharibia kizembezembe. Mimi na nyinyi naomba makubaliano yale yawe yamesitishwa. Siwezi kufanya hicho ambacho nyinyi mnasema. Sasa baada ya pale huyo jamaa Jude akatuma watu wakaja wakampiga sana mshikaji na baadaye wakachukua simu yake. Sasa baada ya kuchukua simu, kumbuka simu ilikuwa na video ile ambayo alikuwa amerekodi akiwa pamoja na huyo Sister V. Sasa huku V ameamka asubuhi mpaka muda huo jamaa hajafika. Akasema mbona simu yake pia nikipiga haipatikani? Huyo mlinzi wake akamwambia sijajua mama, lakini mpaka muda huu bado hajafika. Sasa huku mshikaji amepigwa hapo, anasaidiwa na dada wa kazi kunywa dawa na kila kitu. Sasa tunarudi huku kwenye kampuni, kuna kikao hapo cha mwenyekiti wa kampuni pamoja na washikaji wawili, huyo Jude pamoja na Sister V ambao wanagombania nafasi ya CEO. Huyo chairman akawaambia kuwa leo bodi itachagua CEO mpya, lakini leo bodi itachagua CEO mpya. Wakati naendelea, Jude akasema wakati bodi inaenda kuchagua CEO mpya, naomba niwaoneshe kitu hapa. Akaweka flash kwenye kompyuta alafu akaconnect na TV, akaonesha picha ya mshikaji Romeo akiwa na huyo sister, jambo ambalo likawa limemharibia kabisa sister reputation yake, na hapo hawezi kuchaguliwa tena kuwa CEO. Kwa hiyo Jude ikawa kama ameshinda. Sister baada ya pale akawa amepata mshtuko, akawa amedondoka na ameletwa hospitali hapo. Jamaa amekuja na muuliza daktari anaendeleaje? Daktari akamwambia anaendelea tu vizuri. Huyo Romeo ikabidi aje kukutana na anko yake. Anko akamwambia unajua bodi imekasirika sana kwa kile ambacho kimetokea, na hiyo imemharibia kabisa dada reputation yake, na mwisho wa siku hawezi kabisa kuchaguliwa kuwa CEO. Hasa hapo ndo mshikaji akasema ukweli kuwa yeye aliajiriwa na Jude kwa ajili ya kumharibia huyo sister. So baadaye mwenyekiti anko huyo ambaye ndo mwenyekiti akaita kikao. Baada ya kuitisha kikao akasema huyu jamaa ndo akasema Jude, inasemekana wewe ulimwajiri huyu jamaa kwa ajili ya kupiga ile picha. Akasema uongo, huyu jamaa mimi simjui, sijawahi kukutana naye. Mshikaji alikuwa na ushahidi, akaplay pale voice. Baada ya kuplay voice, Jude naye akawa ameharibikiwa, akawa anataka kumpiga mshikaji, lakini ndio hivyo, kila kitu kimeshaharibika kwa upande wake. Huku dada, yani tangu ile tukio litokea hayupo sawa kabisa. Mshikaji ikabidi amfuate hapo kwa ajili ya kumplease na kumwomba msamaha. Sister amjibu chochote, ameendelea tu kuchezea chezea maji, yani akili yake ni kama imeganda, hajui afanye nini. Wakati mwingine akaja anaendelea kumwomba msamaha, lakini sister hataki kumsikiliza hata kidogo. Baada ya pale ikawa imeripotiwa kuwa sister amechaguliwa kuwa CEO mpya wa kampuni. Sasa hapo amewaita wafanyakazi ambao walikuwa chini yake, akawaambia kuwa naombeni mnisamee sana kwa namna ambavyo niliwatreat. Najua kabisa sikuwa bosi mzuri, nilikuwa na hasira sana, nilikuwa nafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini kuanzia sasa nitafanya vitu tofauti na ninawaahidi kuwa kila kitu kitakuwa sawa. So baada ya hapo mshikaji akawa amekuja tena siku hiyo anataka kuzungumza na dada. Baada ya kushuka chini tu akampiga kibao, akazunguka zunguka akampiga kibao, akamwambia niambie unataka kuzungumza nini? Wapi tuzungumze? Wapi tuanzie? Wewe si nilikuamini sana. Yaani kama ulikuwa unataka pesa kwa nini hukuniambia kuwa unataka pesa ningekupa? Akaambia una sorry nini? Sorry ya nini? Sister akawa amemfokea sana mshikaji, ametema sana mbovu. Jamaa akamwambia nisamee, najua nimeukosea. Ile dili mimi nililiua kabla, lakini walinikamata wakanipiga ndo wakachukua video. Kwa kweli mimi sikuwa nahitaji kabisa hayo mambo. Sister akamwambia kwa kweli nimekufukuza kazi na kuanzia muda huu naomba uondoke nyumbani kwangu. Na ukikataa kuondoka, unajua tulisaini makubaliano kwamba hakuna kutoa chochote kile ambacho tulikuwa tumekifanya, lakini ulifanya hivyo. Kwa hiyo nitakuitia polisi uende ukaozee jela. Ni kwa sababu tu nina mahusiano mazuri na anko wako ndio maana sijafanya hivyo. Naomba uondoke. Jamaa akawa hataki, ikabidi aitwe mlinzi akamtoa. Sasa tunakuja wakati mwingine huku mshikaji baada ya pale hayupo sawa kabisa, anko wake kama amemfuata hapo, anamwambia mbona upo hivi? Nini kinaendelea? Akaambia kwa kweli yule mwanamke ananitesa sana kichwani, yani siwezi kabisa kumsahau. Anko akamwambia it's okay, nikwambie tu habari njema kwamba nilikuwa nimemwambia mmoja kati ya marafiki zangu waweze kuwekeza kwenye app yako na amekubali kukutana na wewe.
Kuhusu mwanamke nafikiri nihitaji muda, kila kitu kitakuwa sawa. So baada ya hapo jamaa ikabidi aje kukutana na mwekezaji. Baada ya kukutana na mwekezaji, mwekezaji akawa amependa project yake na mwisho wa siku akamwambia kuwa nipo tayari kuinvest. Sasa ilipita kama miezi 7. Siku hiyo Romeo akawa amekuja hapo kwa sister ofisini, akamwambia wewe vipi, nishakwambia kuwa sihitaji kabisa kukuona. Akamwambia hapana, naomba unisamee, naomba unipe nafasi ya mwisho. Sister akawa amemkatalia ni kuzungumza naye. Sasa ameingia ndani hapo, anakutana na ameandaliwa surprise ya birthday party. Dada akawa amecheka, anasema jamani, nashukuru sana, nashukuru sana kwa hilo. Akamwambia nani amefanya hivi? Sasa huyo HR akasema usitushukuru sisi, mshukuru Mr. Romeo ndo amefanya hivi. Na Mr. Romeo akawa ametokea hapo. Dada akawa ameshangaa, anasema unajua nimeshtusha sana, sijawahi kufanyiwa kama hivi jamani, tangu nizaliwe naona ni kama ndoto hivi. Akaambia usijali, mimi mwenyewe nimefanya tu kwa ajili ya kusema samahani, naomba unisamee sana. Kama hutaki kunisamee pia naweza nikaondoka. Jamaa akawa anataka kuondoka, dada akamwambia hapana, nafikiri unaweza ukakaa kwa sababu nimekusamee. Mshikaji akamrukia dada, akamkumbatia pale.
Leo tumewaletea mradi wetu mpya kabisa. Mradi huu unapatikana Bagamoyo, Kitopeni, Matimbwa Center. Mradi huu ni mradi ambao haupo mbali na barabara, kilomita 5 tu kutoka barabara ya lami mpaka site ilipo. Katika mradi wetu huu wa Matimbwa Center, hii ndio barabara mnapoiona ya viwanja vya mbele ambapo ni shilingi milioni 3. Barabara ni nzuri kabisa na gari imekuja pale imepaki pale, barabara inapitika kutoka hapa mpaka barabara ya lami ilipo. Mradi wetu huu wa Matimbwa Center bei zake ni kuanzia milioni 2.5 mpaka milioni 3. Miradi ya mbele ni milioni 3 ambayo ipo karibu na barabara na miradi ya nyuma ni milioni 2.5. Majirani wapo wa kutosha, huduma za kijamii zote zinapatikana, maji, umeme. Ukubwa wa mradi wetu ni 20 kwa 20 ambapo unaweza kuunganisha viwanja viwili na kuendelea. Kwa hiyo unaweza kuunganisha viwanja vitatu, vinne, vitano na kuendelea.
Na mzigo wetu ukawa unaishi hapa. Mzigo ulikuwa unaitwa Terms of Attraction. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi, mwanabalaga, mtoto wa mkulima, umuzi wakati mviziaji. Na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo.